Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya bani Adama, enyi wana wa Adam alayhi salatu wassalam, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni kivazi chenu wakati wa kila swala. Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni na wala msipituke mipaka katika kula. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yeye Allah hawapendi wale wenye kupetuka mipaka katika kula na kunywa. Aya hii inawataka wana wa Adamu wote wastiri viwiliwili vyao, wastiri viwiliwili vyao, haswa haswa Waislamu waumini wakiwa katika ibada zao za swala. Na hata ukisoma vitabu vya fiqh, ukiangalia zile shuruti salati, sharti za swala ambazo wamestaja fuqaha wanaochuoni wa fiqh, miongoni mwa sharti hizo ni satrul aura, kustiri tupu. Yule mwenye kuswali hali ya kuwa anao uwezo wa kustiri tupu yake, alafu akaswali uriana, uchi, la tasihu salatu, swala yake haisihi kwa sababu imekosa sharti min shuruti salat. Miongoni mwa adilla ambazo wasitumia ahlul ilmi za sharti hii, miongoni mwa hizo ni aya hii. Aya hii pale Allah aliposema ya bani Adama, enyi wana wa Adam, bimaana ya bani Adama alayhi salatu wassalam, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni vazi lenu wakati wa kila swala. Masjidi hapa ikiwa na maana ya swala, kila unaposwali unatakiwa muvaa yale mavazi ya kuweza kustiri kiwiliwili chenu. Kunu inda adai kulli salati, kuweni wakati wa kutekeleza swala, ala halati min azinati almashru'a min thiyabi satirati liauratikum, mpo katika hali ya kujipamba pambo ambalo lenye kuwekewa sheria katika vazi lenye kustiri tupu zenu, wa nadhafatin, tena vazi lenye usafi, wa tahara, lililotoharika. Yanahakikisha kwamba vazi linastiri kiwiliwili chako, vazi lililokuwa safi, vazi lililokuwa tahara, kwa sababu unatakiwa wewe mwenyewe umetoharika, na vile vile kiwiliwili chako mahali unaposwalia iko tahara, na vazi pia ulilovaa basi vile vile liko safi tahara. Na hii ndio maana maneno yake Allah tabarak wa taala aliposema wa thiyabaka fatahhir, na mavazi yako pia yataharishe. Manake fatahhir thiyabaka, taharisha mavazi yako, na haswa unapokuwa katika ile ibada ya swala unatakiwa utaharishe zaidi mavazi yako. Jamani, tuko sawa? Wakulu washrabu, na kuleni na munywe vile vile. Wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni. Manake kuleni katika vile ambavyo ni vya halali, ma razaqakumullah, vile ambavyo Allah amewaruzuku nyinyi, kuleni. Wala tusrifu, wala msipetuke mipaka. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya Allah anapiga radi wale wanaokula paka kavimbiwa. Hii ni radi kwa wao, sababu kuna mtu aweza akala ule msosi au komoa afanya kuvulia shati namna hii. Hii ni israfu.
Au vulia shati kabisa. Lazima Muislamu anakula. Mtume sallam alikuwa akila ala alwasat, kati kwa kati, maana anakula kidogo, lakini wakati huo anabakisha sehemu ya kuweka maji, pia vile vile anabakisha sehemu ambayo itakuwa ni katika mambo mengine. Sio tumbo ulijaza mpaka ushinde kufanya ibada. Ndio ile mwezi wa Ramadhani mtu anajipiga iftari, anakula maharage na miogo mpaka kisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, amekasirika. Ni ajabu. Anaona kwamba muda tayari kwani anaona haraka hawa, kwa sababu zile iftari zimevimbia. Usifike huko, Uislamu haivi. Wala tusrifu, wala msipetuke mipaka katika nini? Katika kula. Innahu, hakika yeye Allah tabaraka wa taala, la yuhibbu almusrifin, hawapendi wale wenye kupetuka mipaka fi taami washarab, katika kula manake na katika kunywa. Qul, waambie Muhammad, hawa wajinga katika washirikina wasiojitambua, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi, ni nani yule ambaye aliyoharamisha pambo la Allah ambalo amelitoa pambo hilo kwa ajili ya waja wake, watayibati min arrizqi, na vile vitamu vitamu katika riziki, maanake vile vyakula vitamu, vyakula vya halali katika riziki. Sababu kuna watu wengine wanahisi kwamba haya mapambo ya duniani haya, gari nzuri, nyumba nzuri, sasa wakula riziki nzuri, ionekana kwamba mtu anapenda dunia, kuvaa mavazi mazuri, ionekana vitu hivi ni dunia. Leo shekhe akionekana na gari nzuri, aambua shekhe unapenda dunia. Lakini akionekana na baskeli ambayo kila wakati yatoka cheni, sawa, aonekana kwamba yule ana zuhudi. Hizi ni itikadi za masufi, sababu masufi wana kaida ya umoja, wana beti yao min ash-shi'r, anasema qultu lilfaqri, siku moja niliuliza ufakiri, aina anta muqim, hivyo ufakiri waishi wapi wewe? Siku moja aliuliza ufakiri, wewe ufakiri yafaa waishi mahali gani? Ili tukuje hapo mahali tujue kwamba namna gani tutakukwepa. Ufakiri haukumdanganya. Faqala li, ukaniambia mimi, fi amaimi alfuqaha, ninaishi katika vilemba vya wanachuoni, vile vilemba vyao wanavyoviweka mimi ndio kumule ndani. Inna baini wa bainahum la ikha'u, hakika kati yangu mimi na kati yao wao, yani kati ya ufakiri na wanachuoni kuna udugu. Azizun alayya qat'u al-ikha, na kuna ugumu sana kwangu mimi kuukata udugu huu. Kwa hiyo ufakiri na wanachuoni wana udugu. Kwa hiyo ukimwona leo mwanachuoni ana kazi kunyuka, ndio udugu wenyewe huu. Hizi ni kaida za kisufi. Mwanachuoni ana haki naye atembee na gari nzuri, ana haki na nyumba nzuri, sio kibanda, nyumba. Sababu kuna vibanda vingine mpaka usujudu ndio uingie. Nyumba ya maana. Kwa sawa, hii sio kama ni dunia, hapana. Hivi ni katika vile vitu, ni katika mapambo, ni katika vitu vizuri ambavyo Allah tabarak wa taala ameviumba kwa ajili, amevitoa kwa ajili ya waja wake, waja wa Allah tabarak. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, qul, waambie Muhammad, man harrama zinata Allah, nani yule ambaye alioharamisha mapambo ya Allah, allati akhraja liibadi, mapambo ambayo ameyatoa Allah kwa ajili ya waja wake, watayibati min arrizqi, na vile vizuri, vile vitu vizuri vizuri vitamu vitamu katika riziki. Nani ambaye ameviharamisha vitu hivyo? Qul, waambie, hiya hivyo, lilladhina amanu fil hayati dunya, ni kwa ajili wale walioamini katika maisha ya dunia, manake ni kwa ajili ya Uislamu. Khalisatan yauma alqiyama, na ni vyao wao tu siku ya Kiyama. Yani hivi vitu hivi vizuri hivi hapa duniani hapa tunashirikiana, tuko sawa? Bi maana leo Sheikh ana gari nzuri safi, na kiongozi tena wa dini nyingine pia lazima pia ana gari nzuri safi kwa maisha ya dunia. Sheikh leo ana nyumba nzuri, basi kiongozi mwingine wa dini asiokuwa Kiislamu naye ana nyumba nzuri. Isiyo kwamba viongozi fulani wao ndio watakuwa waishi maisha haya na viongozi wa dini fulani watakuwa waishi maisha haya. Hapana, wote watakuwa na maisha moja.
Dini na hii sio kupenda dunia, hapana. Alafu vizuri hivi hivi na vitamu katika maisha akhira vinakuwa ni hasa kwa waumini tu, makafiri hawana chao tena. Hii ina maana khalisatan yauma alqiyama, na ni vyao wao tu waumini siku ya Kiyama. Kadhalik, namna kama hivyo, nufassilu alayati liqaumin ya'lamun, ndio tunaziweka wazi na kuzifafanua aya zetu kwa wale watu ambao wanaujua. Qul ya Muhammad lihaulai aljahalati min almushrikin, waambie ewe Muhammad kwa hawa wajinga katika washirikina, manilladhi harrama alaykum allibasa alhasan, ni nani ambaye amewaharamishieni nyinyi vazi zuri? Yani labda kuvaa nguo nzuri kwamba eti haifai. Nani kasema kuvaa kanzu yako nzuri ya kunukia pia imekuwa kwamba wewe hufai kuvaa, utakuwa uvae kanzu la jinja, ukitia sindano namna inagoma, haitoboi. Sio sawa. Alladhi, vazi ambalo ja'alahu Allahu ta'ala zinatan lakum, amejalia Allah aliyakuwa ametukuka ni pambo kwenu nyinyi. Waman alladhi, na ni nani yule ambaye harrama alaykum at-tamattu, ameharamisha kwenu nyinyi kule kustarehe bil halali tayyib, kwa ile halali iliyokuwa nzuri, min rizqi llahi ta'ala, katika riziki ya Allah aliyakuwa ametukuka. Qul ya Muhammad lihaulai almushrikin, waambie Muhammad kuambia hawa washirikina, innama ahallahu Allahu min almalabis wattayibat min almata'im walmasharib, hakika vile ambavyo Allah amevihalalisha katika mavazi, katika vitu vizuri, katika vyakula na vinywaji, haqqun, hiyo ni haki, lilladhina amanu fil hayati dunya, wale ambao walioamini katika maisha ya dunia haya, na watashirikiana vitu hivyo na wengine wasiokuwa waumini, na kiatu vile vile. Jamani, tuko sawa? Lakini wakati huo vitu hivi vitakuwa ni hasa kwa wao, khalisatun lahum yawm alqiyama, inakuwa ni hasa kwa wao siku ya Kiyama. Kadhalika, namna kama hivyo, nufassilu alayati liqaumin ya'lamun, ndio tunazibainisha na kuzifafanua aya zetu kwa wale watu wenye kujua. Qul, waambie Muhammad, innama harrama rabbi alfawahish, hakika hapana vingine ameharamisha bwana wangu machafu. Ma dhahara minha, yale ambayo yamekuwa wazi katika machafu hayo, wa ma batana, na yale yaliyojificha. Manake Allah ameharamisha machafu yaliyokuwa wazi wazi yanaonekana, ni haramu kufanya machafu yale, na yale machafu ambayo yamejificha mtu anayafanya kwa siri kimya kimya, pia ni haramu kuyafanya machafu hayo. Wal ithma wal baghya bighairi alhaq, na vile vile Allah ameharamisha madhambi, wal baghya, na kule kuwadhulumu watu. Al baghy maana dhulm, kule kuwadhulumu watu, bighairi alhaqi, basi na haki yoyote. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, na kumshirikisha Allah kwa lile ambalo hajateremsha Allah kwalo hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsingizia Allah kwa yale ambayo msiyoyajua. Vyote hivi Allah tabaraka wa taala ameviharamisha kwa waja wake. Wajibu kwetu sisi ni kuweza kujiepusha na vitu kama hivi, ili sije tukaingia katika sakhtillah, chuki za Allah na hasira zake. Qul, waambie Muhammad hawa washirikina, innama harrama rabbi alfawahish, hakika hapana vingine ameharamisha bwana wangu machafu. Ay innama harrama Allahu alqabaiha min al'amal, hakika Allah ameharamisha ni mabaya katika matendo. Ma dhahara minha wa ma batana, yale ambayo yamekuwa wazi katika machafu hayo na yale ambayo yaliyojificha. Batan manake yale ambayo yaliyojificha, makana khafiyan, yale ambayo ni yenye kujificha. Sababu kuna watu wengine wanafanya madhambi wazi wazi, hawana haya kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, fa in lam tastah fasna ma shita, sio? Ikiwa sasa haumuoni haya Allah wala humuoni haya Mtume, basi fanya unavyotaka wewe. Sasa unakuta watu wanafanya machafu wazi wazi, maanake hao hawamuoni haya Allah wala hawamuoni haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wengine wanafanya machafu kwa kujificha, yaani unapokuwa kwamba hawaonekani na watu wanafanya machafu, watu wakiwaona namna wanaonyesha sura nyingine kwamba ni watu wazuri. Tuacheni machafu dhahiran wa batina, tuacheni machafu katika hali zote. Wal ithma, na yeye Allah ndio alioharamisha madhambi.
Walbaghya, na kule kuwadhulumu watu, yote haya ni mambo ya haramu. Wa an tushriku billahi, na vile vile Allah ameharamisha kumshirikisha Allah, bi maana ameharamisha ushirikina. Ma lam yunzil bihi sultana, lile ambalo hajaliteremshia Allah hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kule kusema juu ya Allah lile ambalo msilolijua. Walikulli ummatin ajal, una kila umma muda wake. Maana kila umma umekadiriwa muda wake sasa wa kuwepo hapa duniani. Muda ukitakapomalizika basi utaondoka. Na ndio maana waambia kwamba kuna nyumba nyingi sasa zimepita huko nyuma, zimekaa muda ukimalizika unaondoka na kuja nyumba nyingine. Onyesha hata katika umati huu pia kuna muda ambao Allah tabarak wa taala ameuweka, anaujua yeye mwenyewe. Ukifika huo na utaondoka, utaondoka umati wote. Walikulli ummatin ajalun, una kila umma muda wa kuishi hapa duniani. Fa idha jaa ajaluhum, pindi utakapofika ule muda wao, yani ule muda wa kuondoka, ule muda wa adhabu wa kuadhibiwa, la yastaakhiruna saa, hawatochelewa wao kitambo kidogo, wala yastaqdimun, wala hawatotangulia. Yani ule muda utakapofika hawatocheleweshwa wala kuutangulia. Muda ule ule wakati utakapofikia. Ahlul ilm wanasema na muda hapo nakusudia ni muda wa kuondoka duniani, wengine wanasema muda wa kuadhibiwa. Fika muda ule basi tabarak wa taala atapitisha Allah hukumu yake. Walikulli ummatin ajal, una kila umma muda. Fa idha jaa ajaluhum, pindi utakapofika muda wao, la yastaakhiruna saa, hawatochelewa wao kitambo kidogo, wala yastaqdimun, wala hawatotangulia. Maana yake hawatochelewa kuchelewa ule muda, wala hawatotangulia ile siku, kwa mara muda siku fulani, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ndio Allah kumaliza ulimwengu wake kwa mwezi fulani mwaka fulani usiojulikana. Ukifika tu muda huo watu wote watapotea katika ulimwengu wa dunia. Ya bani Adama, enyi wana wa Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, pindi watakapowajilieni nyinyi mitume miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, hali ya kuwa wanawasimulieni nyinyi aya zangu. Faman ittaqa wa aslah, basi yule ambaye atakayemuogopa Allah na akayatengeneza matendo yake, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi hapana hofu kwa wao na wala wao hawatohuzunika siku ya Kiyama. Hawatakuwa na hofu kwa wao, manake kwa yale ambayo watakuwa yapata siku ya Kiyama, na wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika kwa wale ambao waliwapita huko nyuma, hawatakuwa na huzuni nao. Ya bani Adam, enyi wana wa Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, pindi watakapokujieni nyinyi mitume miongoni mwenu, ay min aqwamikum, katika jamaa zenu, yakusuna alaikum ayati, hali ya kuwa wanakusimulieni nyinyi aya zangu, manake wanawasomeeni nyinyi aya zilizopo katika kitabu vyangu. Wayubayinuna lakum albarahin, na wanawabainishieni nyinyi hoja, ala sidqi ma jaukum bihi, juu ya ule ukweli ambayo waliokujieni. Faatiuhum, hiyo ndio jawabu ya sharti, basi watiini, ambapo Allah tabaraka wa taala mwenyewe ameiondosha. Bimaana imma yatiyannakum rusulun minkum, pindi watakapowakujieni nyinyi mitume wanaotokana na nyinyi, yakusuna alaikum ayati, hali ya kuwa wanawasimulieni nyinyi aya zangu, watiini mitume hao. Faatiuhum, watiini mitume hao, msiwaasi. Ndio jawabu ya inna ambayo imeondosha jawabu. Faman ittaqa, basi yule atakayemuogopa Allah, sawa, wa aslaha, na akatengeneza amali yake, fala khawfun alaihim, basi hapatakuwa na hofu juu yao siku ya Kiyama. Yani manake siku ya Kiyama hatakuwa na hofu min iqabi llahi taala, kutokana na adhabu ya Allah. Siku ya Kiyama nafsi zao zitakuwa zimetulia, mioyo yao itakuwa ina sakina, na vile vituko vya siku ya Kiyama hawatakuwa na hofu nazo. Wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa wao ni wenye kuhuzunika, ala ma fatahum, kwa yale ambayo yaliyowafutu na kuwapita wao, min hududhi dunia, katika yale mafungu vitu vya kiduniani. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao waliokadhibisha aya zetu, Wastakbaru anha, na wakatakabari kuziwacha aya hizo. Ulaika ashabu nnari, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hao humo ni wenye kukaa milele, hawatotoka katika moto. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao waliokadhibisha, waliozikadhibisha na kuzipinga aya zetu, ay bidalail, dalili ala tauhidillah, juu ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Wastakbaru anha, na wakajivuna kuziwacha aya hizo, maanake wakatakabari, wakaachana nazo, ikawa wala hana habari nazo. Watu hawana habari na Qur'ani wala hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana watu hawana haja na dini. Na ndio ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, watu dini hawana shida nayo. Yaani wewe ukataja dini, maana kwamba wewe wawarudisha nyuma, warudisha katika ulimwengu ulimwengu uliopita sana, ulimwengu wa kale, kwa tija habari za dini. Watu kwamba habari za dunia, watajie nchi za kimagharibi zilivyoendelea, wasifie maisha ya kimagharibi ndio wafurahi, sio maisha ya dini. Lile wastakbaru anha, na wakatakabari kuziwacha aya hizo. Ulaika ashabu nnari, hao ni watu wa motoni, makithina fiha, hali ya kukaa humo milele. Wahum fiha khaliduna, hali ya kuwa wao ni wenye kukaa humo milele, bimaana la yakhrujuna minha abada, hawatotoka humo milele, kwa maana ya kukaa humo milele. Faman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiba, bas ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye aliyomzushia Allah urongo, bimaana hakuna. Au kadhaba biayatihi, au le aliyozipinga na kuzikadhibisha aya zake. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, hao we litawafikia wao fungu lao katika kitabu. Na kitabu hapa maana ni lauhul mahfudh. Ulaika hao yanaluhum nasibuhum min alkitab, litawafikia wao fungu lao katika kitabu, manake fungu lao lilikuwa katika lauhul mahfudh. Hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffawnahum, mpaka pindi watakapojiliwa wao na wajumbe wetu. Manake wanakusudia wale malaika wenye kutoa roho za waja. Yatawaffawnahum, hali ya kuwafisha wao. Qalu, watasema aina ma kuntum tad'una min dunillah, malaika watauliza wako wapi wale ambao mlikuwa nyinyi mkiwaabudu badala ya Allah, wako wapi? Qalu, watasema dhallu anna, wametupotea kuepukana na sisi. Washahidu ala anfusihim, na watashuhudia dhidi ya nafsi zao, dhidi ya kuziangamiza nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba wao walikuwa huko duniani ni makafiri. Wao wenyewe watajikiri, maanake wao wenyewe watajikaanga yani. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, bas ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye aliyomzushia Allah urongo? Bimaana hakuna dhalimu zaidi kuliko huyo. Au kadhaba biayatihi, au aliyezikadhibisha na kuzipinga aya zetu, bimaana hakuna zaidi ya huyo. Biayatihi almunazzala, kwa aya zake Allah tabaraka wa taala alizoziteremsha. Ulaika hao yanaluhum nasibuhum min alkitab, litawafikia wao fungu lao, litawafikia wao fungu lao la adhabu, yani min alkitab, lililoandikwa katika lauhi almahfudh huko, kwamba watakuja kuadhibiwa watu kama hawa, litawafikia fungu hilo. Nasibuhum ay nasibuhum min aladhab, fungu lao wao katika adhabu. Min alkitab, katika lile lililoandikwa katika lauhi almahfudh huko. Hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffawna, mpaka pindi watakapowajilia wao wajumbe wetu, hali ya kuwaua wao. Bimaana hata idha jaahum malakul maut, mpaka pindi watakapojiliwa wao na malakul maut, awanuhu, na wasaidizi wake, yakbidhuna arwahahum, hali ya kuzichukua roho zao. Qalu, watasema wale malakul maut, wale malaika, lahum, kuambia wao, aina ma kuntum tad'una min dunillah, viko wapi vile ambavyo mlikuwa nyinyi mkiviabudu badala ya Allah? Taabudunahum min duni llahi min ashuraka, katika wale washirika wa auliya na wale vipenzi wal awthan. Qalu, watasema dhallu anna, wametupotea sisi. Washahidu ala anfusihim, na watakiri juu ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba wao walikuwa wao ni makafiri, watalikiri. Qala, atasema Allah, udkhulu fi umamin, ingieni katika jumla ya makundi, Qad khalat min qablikum min aljinni wal ins, makundi ambayo yameshapita kabla yenu nyinyi katika majini na wanadamu. Finnari, ingieni katika moto. Maanake watu kama hawa watachanganya na yale makundi ya kikafiri yaliyopita huko nyuma, watambua sasa ndio wenzenu, ingieni nyinyi mwafanana na hawa. Qala, atasema Allah tabaraka wa taala, udkhulu fi umamin, ingieni katika jumla ya makundi. Qad khalat min qablikum min aljinni wal ins, hakika yameshapita makundi yao kabla yenu nyinyi katika wanajini na wanadamu. Fi nnari, ingieni katika moto. Ay qala Allahu ta'ala lihaulai almushrikina almuftarin, atasema Allah aliyakuwa ametukuka kuambia hawa washirikina wazushi, udkhulu nnara, ingieni motoni. Fi jumlati jamaat min amthalikum, katika jumla ya makundi mfano wenu. Fil kufr, mfano wenu katika ukafiri, ingieni pamoja nao. Qad salafat min qablikum min aljinn wal ins, hakika makundi yao yashapita kabla yenu nyinyi katika majini na wanadamu. Ingieni katika nini? Ingieni katika moto. Allah anasema kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila wakati linapoingia kundi hulani mwenzake. Yani kama kundi hili linapoingia basi linalani kundi jingine, likiingia kundi hili linalani kundi jingine. Kullama dakhalat ummatun, umma ikiwa na maana jamaa, umma ikiwa na maana ya jamaa. Kullama dakhalat ummatun, kila wakati linapoingia kundi katika moto, min ahli milla, katika watu wa kikafiri, la'anat ukhtaha, hulani kundi mwenzake. Sawa, hulilani kundi mwenzake. Ay la'anat nadhirataha, hulilani kundi lenye kufanana na yeye, allati dhallat, kundi ambalo nalo lilipotea, biliqtidai biha, kwa kule kuigiza. Sababu makundi si mtu aigiza bwana. Hatta idha daraku fiha jamia, Allah anasema mpaka pindi watakapokutana wote hao. Manake watakapokutana katika moto, wale wa mwanzo na wa mwisho wote wamekutana, watu wa mwanzo na wa mwisho, makafiri yani. Allah anasema hatta idha daraku fiha jamia, mpaka pindi watakapokutana humo motoni wote, manake makafiri wa mwanzo na wa mwisho. Qalat ukhra, watasema wale wa mwisho wao, liulahum, kuambia wale wa mwanzo wao, yani lile kundi la mwisho wao lile katika ukafiri litaambia lile kundi la mwanzo wao katika ukafiri, rabbana haulai adalluna, e bwana wetu, hawa ndio waliotupoteza sisi, sababu sasa tukuagiza wao tukaona wenzetu hapo katika haki, kumbe ndio walipoteza. Unaona hiyo? Faatihim adhaban dhifan minan nar, basi wape wao adhabu nyongeza ziada katika moto. Manake wape adhabu wao mara mbili yake, wape akawili hao, manake itakuwa wanaombeana mabaya. Sasa waombeana njaa. So nasema bwana Saidi, adui muombe njaa, sio? Tayeb, wanaombeana njaa. Qalat ukhrahum liulahum, watasema lile kundi la mwisho wao kuambia lile la mwanzo wao, rabbana, e bwana wetu, haulai adalluna, hawa ndio waliotupoteza sisi huko duniani huko, anil haqi, kuepukana na haki. Faatihim, basi wape wao adhaban dhifan minan nari, adhabu ziada katika moto, wape hao. Qala, Allah atasema kuwajibu wao, likullin dhifun, ana kila mmoja nyongeza, sio hawa tu, hata nyinyi pia mtapata nyongeza. Walakin la ta'lamun, lakini nyinyi wenyewe hamjielewi, hamjitambui, hamjui, lakini kila mmoja ana nyongeza. Waqalat ulahum liukhra, na litasema lile kundi lao la mwanzo kuambia kundi lao la mwisho, fama kana lakum alaina min fadl, haipasi kwenu nyinyi kwetu sisi ziada yoyote. Yani kwamba haiwezekani kwamba ziada tupewe sisi tu nyinyi msipewe, kisa eti sisi tumetangulia, sisi kisa ni wa mwanzo, haiwezekani hiyo. Waqalat ulahum, watasema lile kundi lao la mwanzo, liukhrahum, kuliambia lile kundi lao la mwisho, fama kana lakum, bas haitakikani kwenu nyinyi, alaina, juu yetu sisi, min fadhl, nyongeza, kwamba haiwezekani kwenu nyinyi kwetu sisi tuwe na nyongeza, yani nyongeza kwetu sisi tu nyinyi msipate. Pana sisi kama tutapata nyongeza na nyinyi pia mtaipata nyongeza hiyo ya adhabu katika moto.
Maana hiyo ndio nizaa, na hii ndio maana al-akhilla yaumaidhin adui, sio? Na wale vipenzi siku hiyo itakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Huyo wenyewe ndio utakuwa wenyewe kwa wenyewe, wafuasi na wale wenye kufuata. Na wataambiwa na malaika, fadhuku aladhab, ionjeni adhabu nyote, bima kuntum taksibun, kwa sababu ya vile mlivyokuwa huko duniani mnayoyachuma huko. Ay bisababi ma kasabtum min almaasi, kwa sababu yale ambayo mliyachuma katika maasi. Fadhuku, wataambiwa ionjeni. Ay qala Allahu ta'ala lahum jamia, atasema Allah aliyakuwa ametukuka kuambia wao wote, fadhuku aladhaba, ionjeni adhabu, ay adhaba jahannama, ionjeni adhabu ya jahannamu, bima kuntum taksibun, kwa sababu vile mlivyokuwa nyinyi mkiyachuma, min almaasi, katika maasi. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika wale ambao waliokadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakatakabari kuziacha aya hizo, la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa wao milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka aingie ngamia katika tundu ya sindano. Wakadhalika najzi almujrimin, namna kama hivyo ndivyo tutakavyowalipa watu waovu. Allahu samad. Hivi ndivyo Allah tabarak wa taala anavyosema. Hivi Allah tabarak wa taala ndivyo anavyosema. Allah. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika wale ambao waliozikadhibisha aya zetu. Imana nakusudia hapa ni makafiri, na alkufara alladhina lam yusaddiqu, hakika wale makafiri ambao hawajasadikisha bihujajina, hoja zetu, wa ayatina addalat ala wahadaniyatina, na aya zetu zinafahamisha juu kule kupokesha kwetu. Wastakbaru anha, na wakatakabari kuziacha aya hizo. Takabburan wasti'laan, kutakabari na kule kujikweza na kujiona juu. La tufattahu lahum abwabu as-samaa, hawatofunguliwa wao milango ya moto, hawatofunguliwa wao milango ya mbingu. La tufattahu lahum abwabu as-samaa, haitofunguliwa kwa ajili yao milango ya mbingu. Sheikh wangu anasema hapa, la tufattahu li a'malihim fil hayat, hawatofunguliwa wao kwa ajili ya yale matendo yao waliyofanya fil hayati, katika haya maisha ya dunia. Wala li arwahihim inda almamat, wala hazitofunguliwa roho zao wakati wa kufa, abwabu samaa, katika milango ya mbingu. Yani bimaana kwamba hata hawa wakifa zile roho zao haziendi mbinguni, kwa sababu roho inapokufa, inapotolewa katika kiwiliwili huwa inakwenda moja kwa moja mpaka mbingu ya saba, alafu baada ya pale inarudishwa. Hii ni roho ya mu'min, lakini roho ya kafiri haifunguliwi milango, itabaki humu hewani, itakuwa zuku. Akiingizwa kaburini, anapelekwa kaburini. Ikitoka hapo na kwenda katika sijini, kama adraka ma sijini, kitabu marqum. Sawa, ndio makazi yake kutoka. Hizi roho za watu waovu, makafiri, wanafiki. Sio kwamba roho yote inakwenda mbinguni. Mbinguni kule kuna viumbe wema kwa sababu Allah. Wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi hawa makafiri, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka atakapoingia ngamia katika tundu la sindano. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli ngamia ingie katika tundu la sindano? Ha? Allah, haiwezekani. Ndio kafiri vile vile atakapokuwa haiwezekani kuingia peponi. Namna shafaa itakapokuja, kwanza atakuwa ruhusa hiyo, atakuwa na nani nitaomba shafaa? Kumwambia kafiri nani? Nani atakumpa ruhusa hiyo? Wakadhalika nazizi almujrimin, namna kama hivyo ndivyo tutakavyowalipa wale watu waovu. Lahum min jahannama mihadun, watawana wao katika jahannam magodoro, matandiko.
Manake watatandikiwa wale matandiko ya jahannam, matandiko ya motoni kwa wao. Na hii ndio katika ule mtu muovu yule pale kaburini pale atakapohojiwa maswali na ikawa kwamba hana la kujibu, atapigwa marungu, alafu mwishoni wataambiwa wale malaika, afrishuhu firasha minan nar, mtandikieni yeye godoro la motoni. Atapigwa godoro la moto, manake akililalia pale anaungua. Alafu itafunguliwa ile milango ya moto, itakuwa anapata ule samum, ule mvuke, ule upepo ule wa moto wa motoni inakuwa anaupata. Kafiri atakapoona hali hii atasema, ikiwa niko kaburini hali ni hii, je, siku ya kiyama nitakuwaje? Ndio atasema Allahumma la tuqim as-saa, ewe Allah kiyama usikisimamishe. Baki afadhali nibaki maisha haya, japo aungua roho inateseka, lakini naona kuna nafuu kubwa kuliko kiyama atakaposimama akiingizwa motoni moja kwa moja. Katika hadithi ya Bara ibn Azib at-Tawil, lahum min jahannama mihadun, wana wao katika moto ya jahannam makodoro. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao kuna mifuniko ya moto. Ghawash na maana mbili katika mafasiri wetu wanaofasiri. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao, na kwa juu yao ghawash, kuna mifuniko ya moto. Yani maana ile moto ule jahannam ina mifuniko hivi, mifuniko. Tafsiri ya pili, wa min fawqihim ghawash, na juu yao ghawash, manake wana juu yao shuka za moto, manake watafunikwa nao, manake chini kuna magodoro ya moto, juu yao wamefunikwa shuka za moto. Hii ni tafsiri. Wakadhalika najzi dhalimin, kama hivyo ndo tunavyowalipa madhalim, ikiwa na maana makafiri. Ndio hali zitakapokuwa watu wa motoni. Hawa ni makafiri mashaikh. Jamani, tuko sawa? Tumuogopeni Allah tabaraka wa taala katika hili. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. La nukallifu nafsan illa wus'aha, hatutoikalifisha nafsi isipokuwa kwa uwezo wake katika amali za kheri, afanye kadiri ya uwezo wake. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Allah tujalie katika watu. Hum fiha khalidun, humo wao katika pepo ni wenye kukaa milele. Yule mtu ikiwa ni muumini pale kaburini, atakapoulizwa ile maswali na akayajibu ipasavyo, itakuja nidaa, ataambiwa afurishuhu min firashi aljanna, mtandikieni yeye katika godoro la peponi. Alafu atafunguliwa ile milango ya pepo, atapata ile harufu ya pepo na manukato yake. Roho itakuwa inaneemeka wakati huo, atapata neema katika neema za kaburini, inaitwa hayatul barzakh kama wanavyosema ahlul ilm. Tuko sawa? Hapa ndio muumini atasema Allahumma aqimi saa, ewe Allah kisimamishe kiyama nikapate mazuri zaidi ya haya. Kwa maana kuna roho ambazo zatamani kwamba kiyama kisimame katika hayatul barzakh, makaburini, na kuna roho nyingine hazitamani kiyama kisimame katika hayatul barzakh, makaburini. Alafu kuna roho nyingine ziko duniani, hizo hazitaki zife. Unaona hiyo? Hizo hazina shida ya kufa, zitaka ziishi hivi hivi. Yaani ukisikia kufa unaona jambo kubwa kweli kweli. Kuna nini tena? Hizo zote roho za Allah tabarak wa taala, na Allah ziangalia tu roho. Ndio maana mamlaka haya ya masala ya kiyama, masala mengine kadha kadha, hapo ndani ya milki Allah tabarak. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. La nukallifu nafsan illa wus'aha, jumlatun mu'tarida, kwamba haitokalifisha Allah, haitokalifisha nafsi, hatutoikalifisha nafsi yoyote isipokuwa kwa uwezo wake. Alafu Allah akasema ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, hao humo ni wenye kukaa milele. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghilli, na tutaondosha yale aliyomo katika vifua vyao, min ghillin, chuki. Bimaana katika watu wa peponi zile chuki chuki zote zile Allah ataziondosha, yani ile kuchukiana, vinyongo, husda katika nyoyo zetu ambazo Allah ameziingiza atakuja ziondosha. Maana kila atakayeingia peponi moyo wake unakuwa uko safi, Umetulia kabisa, hautakuwa na ile hasadi kumuonea ndugu yako hasad, muone ndugu yako hasad kwa lipi, wakati kila mmoja yupo katika neema, alhamdulillah. Sawa. Mtu wa mwisho kwa mwisho kabisa ambaye ndio jina lake limebeba mstari mwekundu wa peponi, anamiliki dunia mara tatu. Yani imilikana, yani ile sehemu anamiliki dunia mara tatu. Kwa sababu angalia dunia ilivyo, alafu ni tatu nne. Musa akauliza, je, wa mwanzo wake? Akaambiwa usiulize, mwache kama alivyo. Mazungumzo wa mwisho, manake baada ya yeye sasa wanafuatia ni watu wa motoni. Sasa umuone husna ya nini? Dunia mara tatu mara nne. Hapa hasad inakujaje? Ha? Hasad itakuwa haina mahali ya kukaa. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, na tutaondosha, tutavua kati yale yaliyomo katika vifua vyao, min ghillin, vinyongo, min hiqdin wa dhaghain. Sawa. Alafu tajri min tahtihim al-anhar, kupita chini yao mito ya aina mbalimbali katika mito ya peponi, pita chini yao. Kwa hiyo kama vile nyumba za peponi zitakuwa nyumba ziko juu namna hii, nyumba zitatengenezwa na dhahabu, nyumba zitatengenezwa na fedha, mahema ya lulu. Kuna mahema fulani ambayo yametengenezwa na lulu, kwa sawa, na material yake. Kuna farasi ametengenezwa na fedha, farasi hao katika farasi wa peponi, watu walikuwa wanatembea, watu wana enjoy yani maisha. Hakuna maswala ya kwamba kutikata mara limekuja tangazo la TANESCO umeme utakatwa muda fulani, hakuna hiyo. Taa za madhubuti kabisa, yani ukiingia pale jumba lako, ukiingia jumba la vioo, kwa sawa, tena sio vioo hivi, vioo vile ambavyo original. Harufu ya peponi, harufu ya miski, kwa sawa. Haja ya mtu wa peponi anapohisi haja, basi ni jasho ambalo linatoka katika mwili wake, na jasho yenyewe harufu inayotoka ni harufu ya miski. Sisi tuko tumeona vizuri hapo eh? Hapa sijazungumza hurul ain, hapa sijaongea bado. Hizo nazo ni habari nyingine. Kwa sawa? Hapa sijazungumzia neema kubwa ya watu wa peponi kumuona Allah tabarak wa taala. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, nyongeza hiyo ahlul janna. Kwa sawa? Hizi ni neema hizi. Ndio maana wakati wa masahaba alikuwa akichimba Khandaq, alikuwa wenyewe wana beti yao wanaimba, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Ewe Allah, hakuna maisha ya kweli isipokuwa maisha ya akhirah. Wansuru al-ansara wal muhajir, wanusuru ansar ahli al-Madina wal muhajir ahli Makkah. Tuko sawa? Hakuna maisha zaidi ya maisha ya akhirah. Maisha yapi mengine zaidi ya haya? Yapo? Hakuna. Au mwahisi kwamba haya ambayo tunaishi sisi ndio maisha sawa? Haya tunaishi sisi hapa. Hebu semeni kweli jamani. Haya tunaishi sisi hapa. Maisha kubangaiza. Mtu ukitoka hapa msikitini ujue unakula nini? Ndio maisha ya kweli. Hujui ukitoka hapo unaenda kula kitu gani. Lakini maisha ya peponi hakuna masala ya kula na kunywa, huulizi. Ni maana kwamba wewe utakwenda kula nyama za ndege ambayo hujawahi kumuona duniani. Unaelewa shekhi wangu hapa? Ni maana ni maisha ya kitajiri fulani. Waqalu, na watasema watu wa peponi, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Alhamdulillah, himdi zote zinamstahiki Allah, alladhi hadana lihadha, ambaye ametuongoa kwa kutupa malipo ya matendo yetu haya. Wama kunna linahtadiya, na wala hatukuwa sisi ni wenye kuongoka, laula an hadana Allah, lau kwamba sikutuongoza sisi Allah katika njia ya haki. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, wallahi hakika wametujia wajumbe wa Bwana wetu kwa haki na tukawaamini. Wanudu, wataitwa wakati huo, Antilkumul jannatu urithumuha, kwamba ile ndiyo pepo yenu ambayo mliorithishwa, mliopewa, bima kuntum ta'malun, kwa sababu yale mliokuwa nyinyi mkiyatenda. Watambua ile sasa ndio pepo yenu ile ambayo mliorithishwa, pepo ile yenu. Maanake Allah tabarak wa taala atawarithisha watu wa peponi pepo, milki yenu hiyo. Haya, kazi kwenu. Wanazana ma fi sudurihim min ghil, na tutaondosha yale yaliyomo katika vifua vyao kutokana na chuki na vinyongo. Tajri min tahtihim al-anhar, kupita chini yao mito ya aina mbalimbali katika mito ya peponi. Waqalu, na watasema watu wa peponi, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, himdi zote sifa njema zote zinamstahiki Allah ambaye ametuongoza sisi kutulipa kwa ajili ya matendo yetu haya tuliyofanya. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na wala hatukuwa sisi ni wenye kuongoka lau kwamba hakutuongoza sisi Allah katika njia ya haki. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, na wallahi hakika wametujia wajumbe wa Bwana wetu na haki. Wanudu, sawa, na wataitwa, talinganwa, an tilkumul jannatu urithumuha, kwamba ile ndiyo pepo yenu, ile ndiyo pepo yenu ambayo mliorithishwa nyinyi, bima kuntum ta'malun, kwa sababu vile ambavyo mlikuwa nyinyi mkiyatenda, min al-imani wal amali salih, katika kumwamini Allah na kutenda matendo mema. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.